Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Tunamshukuru Mungu aliyetupa neema tena ya kuwepo siku ya leo, siku ya tatu ya semina yetu inayohusu malezi ya watoto. Mungu akubariki sana kwa kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunamshukuru Mungu anayetupenda. Ni kwa sababu ya kutupenda kila itwapo anatufundisha na anatufundisha ili tupate faida. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunaendelea katika siku yetu ya tatu. Asante, mchungaji amekwisha kuomba tayari. Kwa hiyo tunaendelea na somo letu la malezi ya watoto. Siku ya kwanza tulijifunza, tukaona, tukamwangalia Mungu anasemaje. Tuliangalia ahadi ya Mungu kwa ajili ya watoto wetu. Lakini siku ya jana tulianza kujifunza wajibu wetu au namna gani tunatakiwa kufanya katika kuwalea hawa watoto. Na tuliangalia jana vipengele viwili. Kipengele cha kwanza tuliangalia kwa habari ya kuwakabidhi watoto wetu kwa Bwana. Tulijifunza tukaona jinsi ambavyo ni muhimu tuwakabidhi watoto wetu kwa Bwana wakiwa bado wadogo, wakiwa bado wachanga. Lakini kipengele cha pili tuliangalia kwa habari ya kuishi maisha yaliyo kielelezo sisi kama wazazi. Sisi kama wazazi tunatakiwa kuishi maisha yaliyo kielelezo ili kwamba watoto wawe na kitu kizuri cha kujifunza kutoka kwetu. Tunapokuwa na maisha yasiyopendeza, yasiyofaa, maanake ni kwamba watoto wanachukua vitu visivyofaa kutoka kwetu. Sasa leo tunaendelea na kipengele cha tatu katika huu wajibu wetu wa kuwalea watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha tatu tunachokwenda kukiangalia leo ni kwa habari ya kuwafundisha watoto kuhusu Mungu tunayemwamini na neno lake. Kuwafundisha. Kuwafundisha. Jana tulikuwa tunaangalia tu kuwa kielelezo, lakini leo sasa ni wakati ambapo kama mzazi unatakiwa kuchukua hatua ya kuwafundisha. Kwa kawaida mzazi ndio anapaswa kuwa mwalimu wa kwanza wa watoto kule nyumbani. Baba, mama, kama watoto wanaishi na bibi na babu, basi hao wanaowalea ndio wanaotakiwa kuwa walimu wa kwanza wa kuwafundisha neno la Mungu. Kwa hiyo wanapokuja huku kanisani walimu wa darasa la watoto, walimu wa kanisa la watoto na wachungaji wanafanya kuja kuongezea na kuendeleza kutoka pale ambapo tayari wazazi wamekwisha kuanza kufundisha. Kwa hiyo mzazi, jitambue wewe ni mwalimu. Unatakiwa kuwafundisha watoto wako kwa habari ya huyu Mungu uliyemwamini, kwa habari ya neno la Mungu unaloliamini. Kwa hiyo sasa mimi nitakushangaa kama huwezi kuwafundisha watoto wako habari ya Mungu unayemwamini, habari ya neno la Mungu. Kama huwezi kuwafundisha watoto wako, je, jirani yako utaweza kumwambia kitu? Je, rafiki yako utaweza kumwambia kitu? Kwa hiyo lazima tujifunze na tuwe tayari kuwafundisha watoto wetu. Ninaomba tuanze kwa kusoma maneno ya Mungu. Twende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati tutasoma kutoka katika ile sura ya 4. Sura ya 4 tutasoma mstari wa 9. Alafu tutaenda sura ya 6 ya Kumbukumbu la Torati. Tutasoma mstari wa 4 mpaka wa 9. Kisha tutakwenda sura ya 32. Tutasoma mstari wa 45 mpaka wa 46. Alafu baadaye nitatoa mistari mingine. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuende sasa ile sura ya 4 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, lakini jihadhari nafsi yako ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Kwa hiyo yale mambo ambayo umeyaona Bwana ameyafanya, umeyashuhudia Bwana ameyatenda katika maisha yako, Jihadhari yasije yakaondoka moyoni mwako, lakini uweze kuwajulisha watoto wako na watoto wa watoto wako. Twende sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 9. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiwe mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ni kuamruyo leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Hapa ameongeza bidii, kwamba inahitajika bidii katika kuwafundisha watoto wetu. Lakini katika ile sura ya 32, sura ya 32 ule mstari wa 45 mpaka 46. Sura ya 32 mstari wa 45 mpaka 46, neno la Mungu linasema, Musa akamaliza kuwaambia Israeli wote maneno haya yote, akawaambia, yawekeni mioyoni mwenu maneno yote ambayo nashuhudia kwenu hivi leo, nayo waamuruni watoto wenu wayatunze na kuyafanya maneno yote ya Torati hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa unaona jinsi ambavyo kuna msisitizo. Kwa hiyo msisitizo unaanza kwanza kwa sisi wazazi, kwamba sisi wazazi tunatakiwa kuwa na nafasi ya kuyaweka maneno ya Mungu mioyoni mwetu, yakae mioyoni mwetu kwa wingi. Na yakishakaa kwa wingi sasa ndio tuanze kuwafundisha, tuanze kuwaeleza watoto wetu. Sasa changamoto inakuja kama wewe mzazi hauna neno, unawaambia nini watoto? Neno la Mungu halipo ndani yako, utawaeleza kitu gani watoto? Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima sisi wenyewe tuanze kuwa na bidii ya kutafuta kutunza maneno ya Mungu ndani mwetu, kuhakikisha yale ambayo Bwana ameyafanya kwenye maisha yetu hayafutiki, hayaondoki, yanakaa mioyoni mwetu, ili kwamba kutoka hapo sasa tuwe na kitu cha kuwafundisha watoto wetu. Kwa hiyo ni wajibu wako mzazi kuwafundisha watoto ili wamjue Mungu uliyemwamini. Kwa hiyo kumbe, cha kwanza wewe mwenyewe unatakiwa umjue kwanza huyo Mungu uliyemwamini. Umjue ili kwamba uweze kuwafundisha watoto wako kwa habari ya huyu Mungu uliyemwamini. Wamwelewe, wamfahamu ni Mungu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inatuambia pia kwamba lazima uwajulishe hawa watoto yale ambayo Mungu amekuwa akiyafanya kwenye maisha yako. Mambo ambayo Mungu amekuwa akiyatenda kwenye maisha yako, wafundishe watoto wako waelewe kwamba wanangu, hili mnaloliona ni Bwana amefanya, hiki mnachokiona ni Bwana amefanya, ni Bwana amefanya. Waeleze wajue. Watoto wako wanapaswa kujua ya kwamba Mungu wako ndiye chanzo cha baraka zote ulizo nazo. Yeye ndiye sababu ya kukufikisha mahali hapo ulipo. Sio kwa uwezo wako, sio kwa nguvu yako, sio kwa bidii yako, lakini watoto wako wajue ya kwamba ni Mungu ndiye aliyekuwezesha kufika hapo. Waone ya kwamba wewe tumaini lako umeliweka kwa Mungu, Kisha uwafundishe na wao sasa kwa habari ya kumtegemea katika maisha yao. Hata wanapokuwa shuleni wajue kwamba wanatakiwa kumtegemea Mungu kwa sababu yeye ndiye anayetupatia akili. Yeye ndiye anayetupatia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kama hujamtambulisha Mungu hivyo ya kwamba ndiye anayekuwezesha, utawafanya watoto wako wataanza kusifia akili zao, wataanza kusifia juhudi zao, wataanza kusifia nguvu zao, halafu Mungu hatapata nafasi kwenye maisha yao. Lakini wewe unatakiwa wakati wote watambulishe ya kwamba ni Mungu ndiye aliyekuwezesha kufikia hapo ulipo. Chochote, baraka yoyote inayokuja kwenye maisha yenu, hatua yoyote ya maendeleo mnayoipiga, watoto waelewe na kutambua ya kwamba ni Mungu amewawezesha, ni Bwana amefanya. Na hata kama nyumbani kuna mahitaji, washirikishe watoto kuombea mahitaji yenu. Na hapo Bwana atakapokuwa amefanya, unawaambia watoto, mnakumbuka tuliombea kitu hiki, Bwana amefanya, Bwana amejibu, Bwana ametenda. Kwa hiyo hebu na tukae tumshukuru Mungu kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Jizoeshe hivyo, usiseme hawa ni wadogo hawaelewi kitu. Hapana. Hawa hawa ndio wanaofaa. Tena wanapoomba, wanaomba kwa bidii, wanaomba kwa kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Na unavyofanya hivyo, unafanya uwekezaji wa wao kumtumaini Mungu. Usiseme unawasubiri mpaka wawe wakaka. Kama hukuanza wakiwa wadogo, wakiwa wakaka ni ngumu. Wakiwa wameshakuwa wakubwa ni ngumu. Anza nao hivyo hivyo wakiwa wadogo, usiwadharau. Lakini unavyofanya hivyo ndivyo ambavyo unapandikiza, wanamjua, wanafika mahali pa kumwamini na kumwelewa Mungu uliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kitu sisi tumekiona na tumekithibitisha jinsi ambavyo kilikuwa kinafanya kwenye maisha yetu. Ile mwisho wa mwanzo wa mwaka tunapofanya bajeti za nyumbani kwetu, wakiwa wadogo hivi, tulikuwa tunakaa nao, wao wanaleta mahitaji yao. Oh, wanakuambia tunataka game la aina fulani, oh, tunataka sijui kitu cha aina fulani. Tulikuwa tunaandika, tunaandika, tunaandika. Alafu na sisi tunaleta mahitaji yetu tunaandika. Kwa hiyo tunaambia jamani, sasa tuendelee kumuomba Mungu. Sisi tunamtegemea Mungu, Mungu ndiye anayetupa. Kwa hiyo tunaendelea kuomba. Kinapokuwa kimepatikana kitu kimoja tunatiki. Tunaambia mnakumbuka kile ambacho tulikuwa tunaombea, Bwana ametupa. Bwana ametuwezesha, tumepata hela, hiki hapa tumenunua, tumeleta. Hivyo kwa hiyo yalikuwa ni maisha yetu, unaona. Sasa hivi wakishakuwa wakubwa, ninakwambia ni ngumu. Yaani usipofanya uwekezaji wako leo wakiwa hivi, alafu sema unawasubiri wakaka, ni ngumu. Leo mimi inafika muda nataka kwenda kulala, wakaka hawajaingia ndani. Unaona? Ehe. Kwa hiyo anza kuwekeza hapo saa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Wekeza, na unapowekeza nakwambia haupotezi. Wanashika, wanaelewa, wanatambua kumbe wazazi wetu tumaini lao, msaada wao wote ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiache kushuhudia matendo makuu yako kwa watoto. Ukasema utaenda ukawashuhudie watu wakubwa. Waambie hawa hawa wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na neno la Mungu linavyotuambia kwamba tunatakiwa tuyanene kila mara. Maana yake ni kwamba maisha yako, maneno yako yajae maneno ya kumuinua Mungu, yajae maneno ya kumtukuza Mungu, ya kumuona ya kwamba Mungu anaweza, Mungu ndiye anaweza kufanya. Na andika, bandika kamstari pale. Unajua tumekuwa wa kubandika tu vile vitu tunavyoviona kwetu ni vya maana. Lakini sasa hivi kuna ustaarabu umekuja, hatuna utaratibu wa kubandika mstari wa neno ndani mwetu. Lakini tumeambiwa hawa walikuwa wameambiwa waandike maneno haya kwenye mimo ya milango, kwenye milango yao waweke. Sasa hebu tujifunze, tafuta neno, bandika. Unajua litawasaidia hawa watoto, lakini hata mtu mwingine atakayeingia nyumbani mwako atatambua kwamba hawa watu, hii ni nyumba ya wacha Mungu. Lakini anaingia anatoka, hayani haoni mahali popote alipotajwa Yesu, alipoandikwa Yesu, ulipoandikwa mstari wote wa Biblia. Sio kweli. Tusiwe na ukisasa wa kupitiliza alafu tukaacha hii. Lazima yani tuende na neno la Mungu. Sisi neno la Mungu ndio msingi wetu. Neno la Mungu halizeeki, halichakai, yani linafaa kwa wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bandikeni watu wa Mungu.
Sasa hivi nafikiri yamepungua yale mabango ambayo zamani yalikuwa yanauzwa yanaeleza habari ya mistari. Sasa hivi yamepungua, manake Wakristo wenyewe hawanunui, wameshaona ni zilipendwa. Yani hebu turudi kwenye huu msingi. Bwana Yesu asifiwe, ili kwamba tusiwapoteze, tusiwaharibie msingi watoto wetu. Wajulishe, watambulishe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naomba tuende tena katika Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 20. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 20 mpaka wa 25. Neno la Mungu linasema, na zamani zijazo atakapokuuliza mwanao akikuambia, ni nani mashuhudizo na amri na hukumu alizoagiza Bwana Mungu wenu? Ndipo umwambie mwanao, tulikuwa watumwa wa Farao huko Misri, Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu. Bwana akaonya ishara na maajabu makubwa mazito juu ya Misri na juu ya Farao na juu ya nyumba yake yote mbele za macho yetu. Akatutoa huko ili kututia huku, apate kutupa nchi aliyowapia baba zetu. Bwana akatuamuru kuzifanya amri hizi zote, tumche Bwana Mungu wetu, tuone mema siku zote, ili atuhifadhi hai kama hivi leo. Tena itakuwa haki kwetu tukitunza kufanya maagizo hayo yote mbele ya Bwana Mungu wetu kama alivyotuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona wana wa Israeli ambavyo walikuwa wanaambiwa kwa habari ya kuwaeleza watoto wao jinsi ambavyo Mungu aliwatoa Misri chini ya utumwa wa Farao. Sasa sisi leo hatujatoka Misri kwenye utumwa wa Farao, lakini tumetoka dhambini. Bwana ametuokoa. Kwa hiyo kumbe sasa sisi tuliookoka tuna wajibu wa kuwaeleza watoto wetu ya kwamba sisi tumeokoka kwa sababu Yesu Kristo kwa kutupenda aliamua kujitoa, akaacha enzi, akaacha mamlaka. Unawaeleza kwamba Yesu pamoja na kwamba alikuwa ni Mungu, lakini aliamua kushuka akavaa mwili ili kwamba aje atuokoe. Waeleze watoto jinsi ambavyo Yesu alipitia mateso na akaenda msalabani ili kwamba aweze kutuokoa. Waambie jinsi ambavyo aliwambwa msalabani, wasomee. Bwana Yesu asifiwe. Alafu waambie namna ambavyo alikufa, alafu akafufuka, na ya kwamba ni yeye peke yake ndiye ambaye alikufa na akafufuka. Watoto wajue, wanatakiwa waijue thamani ya wokovu. Usiseme tu nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka. Waeleze wajue kuokoka maana yake ni nini, na wokovu unapatikanaje, ilikuwa kuwaje mpaka leo kuna wokovu, na kwa nini wengine wameokoka wengine hawajaokoka. Waambie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa kuwa mchungaji wa kwanza pale nyumbani. Watoto waelewe kwamba mimi nimeokoka ni kwa sababu niliamua kuikubali kazi ya msalaba, nimempokea Yesu, nikakubaliana na yeye kazi aliyoifanya pale msalabani. Unaona? Wale wengine ambao hawajaokoka ni kwa sababu bado hawajaiamini kazi ya msalaba. Unaona? Sasa na ninyi watoto wangu mnatakiwa muamini kazi ya msalaba. Kwa hiyo wafundishe, wajue, ili kwamba hata kule shuleni, hata kule mitaani, watoto wengine wakianza kuwazonga, oh, wazazi wenu wameokoka ni nini? Waeleze nini maana ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Waeleze wajue kwamba watoto, wazazi wetu wamechagua kitu cha thamani. Lakini leo wakati mwingine wamewazomea tu, wakamwambia wazazi wao walokole nini, hawaelewi maana ya wokovu, na wao wanafika mahali wanauonea aibu wokovu. Unaona eh? Kwa sababu sisi hatujawaeleza kwamba ni kitu cha thamani na ni kitu ambacho kilimgharimu Yesu kifo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwaeleze watoto wetu waelewe nini maana ya wokovu, na ya kwamba huu wokovu una manufaa gani kwenye maisha yetu, na mwisho wa siku kwamba unatupa nafasi ya kwenda kurithi uzima wa milele. Ni wewe mzazi. Kwa maana hiyo basi, kumbe unapaswa kuwa na bidii ya kusoma Biblia. Utayajuaje haya kama husomi Biblia? Ni lazima usome Biblia ili uifahamu historia ya wokovu wako. Wana wa Israeli walitakiwa kuishika historia ya wokovu wao.
Ili wawarithishe watoto wao. Na wewe historia ya wokovu wako ishike, ili kwamba uwarithishe watoto wako, wajue, wathamini kwamba ni kitu cha kimungu, ni Mungu ili mgharimu Yesu Kristo mauti pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile sura ya 6, huo mstari wa kwanza na wa pili, mstari wa kwanza na wa pili anasema, na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wetu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatukumbusha kwa habari ya kuwafundisha watoto wetu kumcha Mungu. Kumcha Mungu. Maanake ni kwamba sasa kama wewe maisha yako ni maisha ya kielelezo cha kumcha Mungu, kwa habari ya kuwafundisha kumcha Mungu watoto wako haitakuwa shida. Ila kama unaishi yale maisha feki, hapa itakuwa shida. Lakini tumeambiwa tunatakiwa tuwafundishe watoto wetu waweze kumcha Mungu. Na kumcha Mungu kwa ufupi tu maana yake ni kwamba wamtambue ya kwamba huyu Mungu wako ni mtakatifu. Cha kwanza, wamtambue ya kwamba Mungu ni mtakatifu, na ya kwamba Mungu anachukia dhambi, na ya kwamba dhambi itahukumiwa. Maana mshahara wa dhambi ni mauti. Hilo wafike mahali watoto waambie. Lakini pia wafundishe kwa habari ya kumheshimu Mungu, kwamba tunatakiwa kumuogopa na kumheshimu Mungu na kulitii neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Na unatakiwa kuwafundisha waweke imani yao yote kwa Mungu, maana hakuna wokovu nje ya Mungu uliye naye. Yaani hicho ndio kifupi cha habari ya kuwafundisha Mungu kwa habari ya kumcha Mungu. Yaani namna ya kuwafundisha watoto wako, wafundishe ili kwamba wafike mahali waweze kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, naomba, naendelea kusisitiza, tuweke bidii ya kulisoma neno la Mungu. Hiyo itatusaidia kuweza kuwafundisha watoto wetu kwa ufasaha, ili kwamba hata wanapokutana na mafundisho potofu wataweza kutambua kwamba hiki anachoniambia sicho chenyewe, wazazi wangu waliniambia hivi. Tumeelewana kanisa? Kwa hiyo tukazane kuwafundisha watoto wetu. Lakini kitu cha nne ambacho tunatakiwa kukifanya kama wazazi, wajibu wa nne ni kwa habari ya kuwaombea. Una wajibu wa kuwaombea. Yaani unatakiwa uanze kuwaombea watoto wako, hasa vijana. Hamjaoa, hamjaolewa, anzeni kuombea uzao wenu. Anzeni kuombea kwamba Mungu aje awape uzao wa watu walio na adili, wenye kumhofu Mungu, wenye kumcha Mungu. Yaani muanze kuombea saa hizi. Anza kuombea wewe ambaye unamjua Bwana Yesu. Endelea kuombea. Hujapata mme, muombe Mungu akupe mme sahihi mwenye kumcha Mungu ambaye atasimama kweli kama kuhani mwaminifu kwa kuisimamia nyumba yako. Hujapata, hujaonyeshwa yupi ni mke, muombe Mungu akusaidie kumjua ni mke yupi ambaye atakuwa ni mama bora mwenye kuwalea na kuwaelekeza watoto wako katika njia ifaayo. Wewe ukibeba tu alimradi umebeba umeleta, yani hana Yesu, unategemea atawafundisha nini watoto wako? Atawaelekeza nini? Utaendelea kuzalisha kizazi cha watoto ambao hawana Yesu. Na ni wewe umemjua Mungu, utawajibika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia inapotokea kwamba mmepata ujauzito wa dada, una ujauzito wa kaka, mke wako ni mjamzito, ombea jamani, ombeeni. Ombeeni. Iko vita sana kwa hasa watakatifu katika habari ya ujauzito. Yaani iko vita. Shetani anapiga vita sana. Waombeeni. Kwa sababu unajua mara zote shetani anajua mtoto anayezaliwa katika nyumba ya wacha Mungu upo uwezekano mkubwa na yeye kuwa mcha Mungu. Upo uwezekano mkubwa. Kwa hiyo jamani, ninaomba waombeeni watoto wenu. Msiache kuwaombea, waombeeni. Ombeeni sana. Na ombeeni hata ile siku ya kujifungua. Ombea ili kwamba Mungu ampatie, amwandalie watu walio na hofu ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Wapo wangapi wameenda vizuri kabisa, miezi 9 imeisha, yuko salama. Anafika pale unashangaa eti amejifungua mtoto amekufa katika mazingira ya kutatanisha, au dakika kadhaa mtoto amekufa. Ombeeni mpaka ile wakati wa kujifungua. Ombeeni, msiache kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine watu tunaambia, jamani, unapoenda hospitali tutaarifu. Unashangaa yeye anasubiri mpaka ameshapakata mtoto ndio anakuambia, sawa, jina la Bwana libarikiwe. Sisi tunakwambia tutaarifu ili tuongeze nguvu, tukusaidie na wewe kuomba. Kwa sababu unakuta wewe uko kule leba, baba huko amechanganyikiwa, anakimbia huko, haelewi vitakuwa kuwaje. Lakini sisi ambao tuna amani tele tutaomba. Unaona, tutaomba kwa mzigo. Lakini wengine hawapendi kutushirikisha. Wapo wachache ni wazuri. Kila dakika atakwambia, mama saizi wamesema hivi, mama saizi wamesema hivi, mama na mimi nakaga stand by na watu kama hao. Kwa hiyo akisema imekuwa hivi, nitamtia moyo, lakini huku ninaomba. Unaona eh? Msiache kusema. Bwana Yesu asifiwe. Iko vita. Yaani mkubali msikubali, iko vita. Ninaomba tuende kwenye maneno ya Mungu. Twende tukasome Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 22. Injili ya Luka mstari wa 22 mpaka wa 29. Injili ya Luka sura ya 2. Kisha zilipotimia siku za kutakaswa kwao kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makinda ya njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema. Turuke twende mstari wa 36. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana bin Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyo alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu, akawatolea habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hawa watu Simeoni pamoja na Ana bin Fanueli walikuwa wanaomba kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo. Kabla Yesu hajaja walikuwa wanaomba, wanaomba ili kwamba hiyo ahadi iweze kutimia, aweze kuja mtoto huyu. Bwana Yesu asifiwe. Waliendelea kuomba mpaka walipokuja kushuhudia, wameona, wamempakata mtoto pale hekaluni, wakamshukuru Mungu. Na ndiyo maana ninawaambia anzeni kuomba saa hizi, endeleeni kuomba kwa ajili ya uzao wenu na kuendelea kutangua kila chochote ambacho adui anaweza akakisababisha kikawe kizuizi, mara dada asizae, mara sijui kuna nini kuna nini. Endeleeni kuomba ili kwamba baadaye mkishampata mtoto mnamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini twende katika kile kitabu cha Kutoka sura ya kwanza. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 16. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalishaji wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua, akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamme basi muueni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Bwana Yesu asifiwe. Umeona, hiki ndicho ambacho nasema kuombea ile siku ya kujifungua, kwamba Mungu akuandalie watu sahihi. Mungu alimwandalia watu sahihi Musa. Wakati Musa anazaliwa, tunaona hawa Waebrania walisema hatuwezi tukamua huyu mtoto. Na hata walipoulizwa na binti Farao, imekuwaje? Walipoulizwa na Farao wakasema, unajua hawa wanawake wa Kiebrania wana nguvu sana, kabla hatujawafikia tayari wamesha Jifungua, lakini hawakuwa tayari kuua yule mtoto. Nataka nikuambie, mahospitali mengi, sehemu nyingi za kujifungulia, kuna mawakala wengi wa adui wako, iko vita. Kwa hiyo tusiache kuomba, tunapaswa kuomba kwa ajili ya usalama wa mama, kwa ajili ya usalama wa mtoto, ili kwamba waweze kutoka wakiwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hapo tunatakiwa kuendelea kuwaombea watoto. Waombee watoto katika umri wote, tangu 0 mpaka amezeeka. Bwana Yesu asifiwe. Alimradi wewe bado unatembea, uko hai, haijalishi mwanao ana umri gani, unatakiwa kuendelea kumwombea. Yaani mtoto hakui kwa mama, huo ni msemo, si ndio? Hakui pia hata kwa baba, atabaki kuwa mtoto. Kwa hiyo unatakiwa kuendelea kuwaombea. Waombee kwa habari ya changamoto wanazozipitia kulingana na stage mbalimbali wanazopitia. Endelea kuwaombea. Ombea future yao, ombea maisha yao ya baadaye, kwamba waje wawe na hatima nzuri na hatimaye waingie mbinguni. Usiache kuwaombea. Pamoja na kwamba wako kwenye ndoa, wana watoto, endelea kuwaombea. Wanayahitaji maombi yako. Wewe ndio uliye na uchungu atakapokuwa na mwisho mbaya. Sidhani kama kuna mzazi atajisikia vyema mtoto wake anaenda jehanamu. Hayuko mzazi ambaye atajisikia vyema. Kwa hiyo endelea kuwaombea watoto wako katika hatua zote. Wako hivi wadogo, waombee. Endelea kuwaombea hata wake watakaowapata, waume watakaowapata, waweze kupata waume, waweze kuwapata wake sahihi, wasije wakaangukia kwa Madelila, wasije wakaangukia kwa kina Yezebeli. Waombee, ni wajibu wako wewe kuwaombea. Mtoto wako akiwa na ndoa nzuri, unakuwa una amani, unafurahi. Lakini mtoto wako akiingia mahali pabaya, unaendelea kuwa na kilio tu, unaumia. Bwana Yesu asifiwe. Unapokwenda kuwatembelea, unakuta nyumba haina amani, huwezi ukawa na amani. Kwa hiyo kazana kuwaombea watoto, waombee wakati wote, na usiwe unawaombea kwa ujumla. Mungu, angalia watoto wangu, taja mmoja mmoja kwa jina lake, kwa sababu hata changamoto zao ziko tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo tuna prayer point za kutosha tu watakatifu. Waombee watoto wako. Mungu amekupa neema ya watoto wawili, waombee. Amekupa ya watoto watano, waombee. Waliopata neema ya kupata dozen, ndio hivyo. Yaani akianza kuombea maana yake ndio hivyo. Mungu amemwamini, kwa hiyo lazima uwaombee. Tumeelewana kanisa? Tusiache kuombea watoto wetu. Kipengele kinachofuata, kipengele cha 5, kwa habari ya kuwatiisha na kuwaadibisha. Tuna wajibu wa kuwatiisha na kuwaadibisha. Twende katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 4. Waefeso 6 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Mmesikia kina baba? Bwana amesemaje? Ila aha, kumbe Mungu anasema kina baba kulea watoto eh? Kwa hiyo hamtakiwi kukwepa huo wajibu eh? Usikae unasema tu kulea ni kazi ya mama, kulea ni kazi ya mama. Amesema hapa enyi wa baba. Mmenisikia wakaka huko? Upo wajibu wa kulea. Kalasa, umenisikia? Haya, tena amesema katika adabu na maonyo ya Bwana. Twende Wakolosai 3 mstari wa 20. Wakolosai 3 mstari wa 20 anasema, ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, kwa maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Watoto mmenisikia? Mungu amesemaje? Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote. Katika nini? Mambo yote. Maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Na hata ukirudi kwenye ile Mwanzo sura ya 1 mstari wa 28, waliambiwa wakazae wakaongezeke, alafu watiishe. Wanapoitiisha nchi, maana yake wamo na watoto wao wale waliowazaa. Sasa tumepewa wajibu sisi kama wazazi Kwa habari ya kuwafundisha watoto wetu ili waweze kuwa na adabu. Watoto wa watu waliookoka wanatakiwa kuwa ni watoto wenye adabu. Na adabu wa kwanza kumfundisha ni mzazi, sio walimu shuleni. Walimu shuleni wakaongezee. Na wakati mwingine walimu wala hawatakuwa na kazi kwa sababu mzazi umeshamweka mtoto katika mazingira yanayofaa. Tunatakiwa kuwafundisha watoto wetu waweze kuwa na adabu. Wafundishe watoto wako kuwa na adabu kwa watu wazima. Wafundishe watoto wako kwa habari ya kuwasalimia watu wazima. Wafundishe watoto wako waweze kuelewa. Wafundishe watoto wako hata kwa habari ya adabu ya mezani. Tumeelewana wazazi? Watoto wawe na adabu mezani. Unajua wakati mwingine wametutia aibu walipokuja wageni kwa sababu hatujawafundisha. Kwa hiyo wageni wamekuja, mmeandaa chakula, mmeweka mezani, tayari kamesharukia hapo kako mezani. Unaona? Ah, sasa wewe hujamfundisha. Wewe hujamfundisha kuwa na adabu ya mezani. Unaona? Kwa hiyo sasa ndio maana anakutia aibu wageni walipokuja. Unaona? Lakini tunatakiwa tuanze kuwafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Tuwafundishe kwamba nini kinatakiwa kifanyike, nini hakitakiwi kufanyika. Watu wa Mungu, hawa watoto kuanzia miaka 3 mpaka miaka 12, wazazi lazima tujue kwamba hiki kipindi watoto wanatakiwa waishi kwa sheria. Waishi kwa sheria. Fanya hivi, usifanye hivi. Fanya hivi, usifanye hivi. Na jifunze kuwa na uso pia wa kukasirika. Usifanye hivi huku nacheka. Wewe usifanye hivi huku nacheka. Sasa wewe maana yake nini? Yaani huna tofauti ulichokifurahia na ulichokichukia. No. Lazima tujifunze. Tujifunze pia wanawake kuwa na macho yenye maonyo. Wakati mwingine mwangalie tu jicho aone hapa yeye mwenyewe anaondoka. Lazima tujifunze watoto wawe na adabu. Lakini sio watoto sasa wageni wamekuja, mtoto ana miaka 5 anakuja tu anamrukia vyovyote. Mtoto wa miaka 5 anamrukia, anamvamia tu vyovyote, anafanya tu miaka 5. Ndio wewe ulikuwa wapi siku zote? Ulikuwa humuoni? Hapana. Tujifunze kuwafundisha watoto wawe na adabu. Wawe na adabu sisi wenyewe kama wazazi. Na tunapowaeleza cha kufanya, mtoto akikataa, akikaidi, lazima adhibiwe. Umemwambia unatakiwa ulale mchana, watoto wote ni kulala mchana. Alafu anakuambia, mimi nataka kucheza. Nimesema ni kulala mchana. Ninyi wazazi msiruhusu watoto waanze kuwagomea huu umri. Mpaka miaka 12 unamwambia kitu akamwambia staki, staki. Alafu na kweli na wewe unamwacha. Sio vile vya mwaka 0 mpaka 2 vile vile vile. Lakini hawa unamwambia kitu anakuambia staki, na kweli na wewe unamwacha. Wewe unatengeneza bomu litakalokuja kukulipukia mwenyewe kesho. Hataki, mcharaze, mpige. Amesema staki, umeonyesha sauti ya ukali, hataki kuisikiliza, chukua fimbo. Watoto wanatakiwa watutii wazazi. Wakishindwa kukutii wewe mzazi, unategemea wataenda kumtii nani? Unatutengenezea kizazi kibovu kilichoharibika. Waanze kukutii wewe. Sasa unakuta hata kitu kadogo kadogo, ngoja atakuja baba yako. Ha? Yaani wewe katoto kamekushindaka. Ishi. Hapana. Yaani tusilee hiyo ki.com namna hiyo. Mnanielewa watu wa Mungu? Hapana, hapana. Yapo makosa ya kusubiri baba tuje tujadiliane tunalifanyaje hili. Lakini hivi vingine, mama upo nyumbani yametokea, mtoto aelewe kwamba upo mama anatakiwa kukutii. Mama anatakiwa kuheshimu. Tuwafundishe pia watoto kuwaheshimu wadada na wakaka wa kazi tulionao majumbani. Sawa? Tusipowafundisha utashangaa katoto kanamtukana msichana wa kazi.
Msichana wa kazi akimwambia kitu kanamkataa, sitaki, sitaki, utanifanyia nini sasa? Utanifanyia nini sasa? Hii wewe mtakatifu kweli unaleaje hivyo? Hapana, hapana. Mtoto binti wa kazi kama ni kijana wa kazi akija, watambue kwamba huyu ni kaka yao, huyu ni dada yao, wanapashwa kumsikiliza, wanapashwa kumtii, wanapashwa kumheshimu. Ndio maana hata ukiondoka atawawekea chakula watakula. Lakini wewe ukiondoka chakula, mi sili, kanikangie mayai. Sasa inakuwaje? Mambo gani huu nyumba haina utaratibu? Lazima nyumba ziwe na utaratibu, watu wa Mungu. Tukishindwa kuwadhibiti hawa wadogo, yani huko mbele utamwambia kitu atasema hata mimi ningetangulia ningekuzaa. Ndio, kwa sababu kamekushinda kako hivi. Kwa hiyo lazima tuwatiishe hawa wadogo wakiwa hivi, waeleze nini kinatakiwa kifanyike na nini hakitakiwi kufanyika. Kwa hiyo manake ni kwamba waende sawasawa na utaratibu na sheria za ndani ya nyumba. Kila nyumba ina utaratibu wake, kila nyumba ina sheria zake. Watoto wanatakiwa watii, watoto wanatakiwa wafuate taratibu za nyumba. Nimeagiza leo tunakula ugali na maharage, watoto na wale. Sisi hapana, tupikiwe chips. Watoto wasikuendeshe, watoto wasikutawale. Yaani kile wanachotaka watoto ndicho wewe unawafanyia. Wanachotaka watoto ndicho. Yaani wanaweza kukukimbiza mbio, mbio, mbio. Wewe kwa umekuwa mtumwa wa watoto? Hapana, hapana, hapana. Watoto tunawapenda, na kwa sababu ninawapenda, natamani wale vizuri, lakini watakula vizuri kulingana na ratiba yangu na kulingana na uwezo wa kwangu, na wajifunze kula vyakula vyote, kwa sababu leo wako na mimi, kesho nawapeleka kule kwa bibi. Kule kwa bibi nitafungasha, nitabeba na machips napeleka, nabeba na manini na hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Tutaenda kule kijijini, tutakutana na mazingira ambayo ni lazima wayakubali. Lakini sasa kama hapa nyumbani umewalea lea tu kihivi kihivi, ndio hivyo utakuta kwamba kijijini unaenda wewe mwenyewe tu, watoto wanabaki mjini. Watakuja kuwajua lini sasa hao ndugu? Watawafahamu lini babu na bibi? Watawafahamu lini? Kwa hiyo kwa sababu hawafahamu babu na bibi, hata ule muunganiko hauwezi kuwepo. Unaona eh? Hata ile kuwathamini haiwezi kuwepo. Kwa hiyo tuna wajibu sisi wazazi, huu umri miaka 3 mpaka 12, weka sheria zifuatwe na watoto wote. Kwamba nimesema saa 12 muwemo ndani, wawemo ndani. Nimesema saa hizi ni muda wa kula. Mimi nacheza kwanza, nitakuja nile baadaye niwekeeni. Hakuna kuwekewa chakula, ni muda wa kula, njoo ule. Lazima ukisema wakusikilize. Wakikusikiliza wewe, hata dada watamsikiliza. Lakini kama wewe mama hawakusikilize, dada ndiyo yaani watamwagia na maji, watamfinya, watamfanya chochote mpaka yani binti wa watu anaona tabu. Watamsonga. Kweli kuna nyumba ambazo mabinti yani wananyanyasika kwa sababu ya watoto, kwa namna ambavyo tumewalea. Lakini tujue tunaharibu kizazi. Na sio kila kitu anachotaka mtoto. Leo nataka 5,000. Hii hapa. Nataka shilingi ngapi? Hii hapa. Wewe. Ndio inafika mahali sasa ameshakuwa mtu mzima. Ndio hapo wengine wanaishia tu kuwa wezi. Maana amezoea kila saa ni wakupewa tu hela, wakupewa tu hela, wakupewa hela. Wadada ndio inabidi sasa atafute wakaka wa kumpa hela. Za nini? Anataka hela za nini? Ugali amekula, ameshiba, unampa hela za nini? Tusijizoeshe kila saa watoto hivi eti kwamba ndio tunawapenda. Hapana, tunawaua, tunawaharibu watu wa Mungu. Tunawaharibu. Kwa hiyo sasa umeshaweka sheria zako, umeshaeleza watoto kama anafanya makosa kwa makusudi lazima apate adhabu. Yapo makosa ya bahati mbaya, ameangusha glasi bahati mbaya, sio sasa ndio piga na mateke na magumi. Hapana, hata wewe si unaweza ukaangusha glasi. Kwa hiyo yale makosa anayofanya mtoto kwa makusudi, tujifunze kuwaadhibu watoto wetu. Sasa hivi tuko kipindi cha .com ambacho hata mashuleni tunaambiwa kwamba fimbo hapana. Kwa hiyo hata kuna nyumba zingine hakuna fimbo. Jamani, wewe kama umeokoka, msingi wako ni huu. Msingi wako wa malezi ni kwenye neno la Mungu.
Sio nje ya neno la Mungu. Kwa hiyo unatakiwa uangalie neno la Mungu linakuambia ufanye nini ili kuweza kumrekebisha na kumwadibisha mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Naomba twende tusome jinsi ambavyo neno la Mungu linatueleza. Twende kwenye kitabu cha Mithali 22, Mithali 22:15. Mithali 22:15, halafu baada ya hapo tutaenda sura ya 23 mstari wa 14 mpaka wa 15. Kisha tutaenda sura ya Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 5. Naomba tuanze na Mithali 22 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Hii ni Biblia, hili ni neno la Mungu. Linatambua ya kwamba ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, na unasema ni fimbo ya adhabu ndio ambayo itafanya nini? Itaufukuzia mbali. Sasa mahali ambapo Mungu amesema fimbo, wewe unatumia tu kinywa. Usitegemee kwamba hapo utafaulu, hautaweza. Unaona? Lakini tuende sura ya 23 mstari wa 14 mpaka wa 15. Anasema, usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hatakufa. Utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Alafu utasoma ile Kumbukumbu la Torati 8:5. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Biblia imeturuhusu kuwachapa. Sasa kuchapa sio kule kuchapa kama wale wanawake wanaochapa mpaka mtoto anakuwa madonda kila mahali. Sasa hapana. Tunachapa kwa ajili ya kumrekebisha mtoto. Hatuchapi kwa ajili ya kumkomoa mtoto. Sawa watu wa Mungu? Kwanza muonyeshe, mueleze kosa lake ni nini. Sawa? Kwa nini unampiga? Ajue amekosea kitu gani. Sawa? Ajue kosa lake. Alafu tafuta fimbo, mchape. Mwambie lala chini, chapa. Sasa sio chochote. Uko jikoni umechukua mwiko, bamiza. Hatufanyi vita na watoto, watu wa Mungu, mpaka waje waingilie na ustawi wa jamii. Pasi ilikuwa ya moto. Hapana. Biblia imetuambia fimbo. Na unapoona kwamba una hasira nyingi, yani umekasirika sana, usimchape. Subiri na wewe uicontrol hasira yako. Kwa sababu ukimchapa wakati una hasira sana, yani utamuumiza yule mtoto wala haitamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hebu jifunze na wewe kucontrol hasira yako ili kwamba umchape kwa kumwadhibu, kuondoa ule ujinga ulioko ndani, na umwambie, mwanangu, ninakuchapa kwa sababu umefanya hivi. Ulichokifanya hiki mimi sikipendi, na hata Mungu hakipendi. Ulichokifanya hivi umekosa utii, umefanya hivi umekosa adabu, umefanya hivi labda chochote ambacho atakuwa mtoto amefanya. Unaona? Sasa unakuta wengine mtoto ameanza udokozi. Ameanza udokozi kwa sababu aliwaona watoto wengine wanakuja na hela. Ameanza udokozi, baadaye unasema ni shetani tu alimpitia. Wewe ni shetani tu alimpitia, unamwacha. Huyu ni mtoto mzuri sana, naona tu leo ni shetani tu alimpitia. Kesho anafanya hiki, ni shetani tu alimpitia. Unaombea tu, unakemea. Wewe kesho atakuwa ni mwiba kwako, atakuwa ni mwiba. Mwambie kabisa, hiki ulichokifanya sio sawa, ulitakiwa uniombe. Au labda alikuomba ukawa umemkatalia, yeye akaenda akachukua, umwambie ulichokifanya sio sawa, chukua fimbo umchape, na umwambie asirudie tena. Atakaporudia adhabu itakuwa kubwa zaidi ya hiyo. Tusidekeze watoto, kwa sababu sasa tumeshasema uzao wa wenye haki wataokoka. Watoto wakishazaliwa tayari tumeshawapa majina, mwingine ni mchungaji, mwingine ni mama mchungaji, mwingine sijui ni nani. Kwa hiyo sasa tunafikiri wanaenda wataanza hivyo hivyo na umama mchungaji wadogo mpaka. Hapana, tuna nafasi ya kuwashape, kuwatengeneza ili waje waufikie huo uchungaji. Viko vitu vya kijinga kijinga kama mtoto vipo hivyo, viondoe ndani mwake kwa fimbo na kwa maonyo. Bwana Yesu asifiwe.
Tuone madhara ya kutokumpiga. Mithali 13 mstari wa 24. Mithali 13 mstari wa 24. Anasema, yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanaye, bali yeye ampendaye humrudi mapema. Kwa hiyo wewe unayefikiri unampenda sana mtoto wako huwezi kumpiga, Biblia inakwambia wewe usiyempiga mtoto wako unamchukia, kwa sababu hutaki kumtengeneza awe vema. Twende Mithali 29 mstari wa 15 mpaka wa 17. Fimbo na maonyo hutia hekima, bali mwana aliyeachiliwa humwaibisha mamaye. Mstari wa 17, mrudi mwanao naye atakustarehesha, naam atakufurahisha nafsi yako. Umeona eh? Kwamba mtoto kama hautampiga, kama hautamuonya, kama hautamrudi, atakuaibisha wewe mwenyewe, atakuletea aibu wewe mwenyewe. Huyu mtoto yani mimi sijui, yani huyu mtoto ndivyo ulivyomlea na ndivyo alivyokuwa. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini ukisoma ile Waibrania sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 8 pia inasema kwamba yani maana yake ni kwamba watoto hawataweza kustahimili changamoto kama hatutaweza kuwaadhibu. Hawatafika mahali pa kuweza kustahimili changamoto. Mwisho kuna mambo kadhaa ambayo ningependa kuyasema ambayo wazazi tunapaswa kujiepusha nayo tunapoendelea na malezi ya watoto. Mambo ya kujiepusha nayo. Cha kwanza ni kwa habari cha kudekeza watoto. Kudekeza watoto. Usimdekeze mtoto. Unapomdekeza mtoto unamharibu. Unamharibu. Unamharibu kabisa. Zimekuwepo sababu za watu kudekeza watoto. Yamkini labda katika watoto watano kuna wa kiume wanne, kakike kamoja, basi katadeka ako, yani ni usiniguse, ni nini nini, ako katoto unakaharibu. Alafu kanakuja kuwa kajinga, kanakuja kuwa mzigo mwisho wa siku. Hayo nimeyaona, hayo nimeyashuhudia. Nimeona baadhi ya watu ambao walidekeza mtoto kwa sababu walipata watoto kadhaa wa kike. Alipokuja wa kiume akalelewa kimayai mayai na mama. Hata alipofika mahali pa kwenda shule, shule ilimshinda, hakumaliza shule. Unaona, anaona tabu hata maisha ya shule. Haya, hajamaliza shule, sasa maisha atafanyaje? Nipeni hela nifanye biashara. Kila hela wanampa, kila biashara anayoishika hawezi kufanya. Anapewa hela hii inapotea. Anapewa hela hii inapotea. Anapewa hela hii inapotea. Anaishia kubaki kuwa ni mzigo tu. Unaona eh? Akiwa mdada ndio hivyo, atenda ataolewa, hawezi hata kupika, hawezi hata kujifulia nguo, hawezi. Yaani anataka wakaendelee kukaa hotelini, kula hotelini. Sasa kaka hawezi uwezo wa kula hotelini, ndio baba akitoka ataita mtu wa nyumba ya jirani, njoo nisaidie kupika haraka haraka. Unaona? Kwa sababu amelelewa kwa kudekezwa. Tusilee watoto kwa kudekeza, tunawaharibu. Yaani watoto wako walee sawa tu, haijalishi ni wa kiume na wa kike, yaani wote waone wako sawa, usimdekeze. Unapomdekeza unamharibu huyo mtoto. Alafu na wao huwa wanajua. Yaani mtoto anayedekezwa anajua kabisa, ndio anakuwa mjinga. Yaani asilimia kubwa wanakuwa wajinga kwenye maisha yao ya baadaye, ni wajinga, ni wajinga. Usiue mtoto. Halafu ambacho tunatakiwa kujiepusha ni kutumia lugha mbaya watoto wanapokuwa wamekosea. Usiwatukane matusi ya ajabu ajabu. Wewe mbwa wewe, lione wewe, sijui nini, wewe utakuwa hivi, wewe una, yani yale unayowatabiria, umesahau kwamba wewe ni kuhani, wewe ni nabii. Yale unayowatabiria mabaya mabaya, maana yake ndio unatamani yaje ya wakute kwenye maisha yao. Usiwasemee maneno mabaya watoto wanapokuwa wamekosea. Amekosea, mwambie njoo hapa, umefanya nini? Hiki ulichokifanya sicho, sijapendezwa nacho, nilishakataza Mchape. Lakini habari ya kuanza kumtukana, unamtukana na kumlebo vyovyote vyovyote vile, hapana, sio sahihi. Tumeelewana watu wa Mungu? Tunawatabiria vitu vibaya. Mimi nimevishuhudia kwenye familia zetu. Kuna familia ambayo baba yangu mdogo alikuwa kazi yake yani ni kulaani tu watoto wake wakifanya makosa. Na kweli watoto wake hawakufanikiwa. Hawakufanikiwa, hawajawa na maisha mazuri. Kwa sababu baba alikuwa yeye kazi yake ni kutamka hivyo. Lakini kuna mama mwingine alikuwa yani mtoto wake akikosea anamtukana matusi makubwa sana. Mtoto ilifika mahali akataka kujiua. Anasema, mimi nataka kujiua kwa sababu sasa huyu mama yangu naona yani ananitukana matusi ambayo ananitajia vitu ambavyo sivyo. Unaona? Sasa bahati nzuri akaenda akajieleza kwa mjukuu wangu mmoja. Akamwambia mimi nataka kujiua. Wala usiniambie kwamba nisijiue. Akanamwambia yule mjukuu wangu, unataka kujiua? Kwa nini? Kwa sababu ya mama. Mama mimi naona hanipendi mle ndani. Kwa yule mjukuu wangu akaenda akamwambia mama yake. Akamwambia mama, una kifua, nikwambie. Kuna rafiki yangu amesema anataka kujiua. Naomba umsaidie mama. Naomba umsaidie. Anataka kujiua. Kwa hiyo akanipigia yule binti yangu. Nikamwambia msaidie. Ingia kwanza kwenye maombi, omba kibali kwa Mungu ili upate kibali kwa yule mtoto. Alafu sasa mwambie mtoto kwa vile ni rafiki yake aje naye alafu mhoji. Kweli alikuja akamhoji, anasema mi mama, mi mle ndani mi hanipendi. Yaani mi nikikosea yani ananitukana, ananiambia mambo mabaya, mambo magumu. Kwa hiyo ikabidi aanze kumcancel, kusema naye, kumweleza jinsi ambavyo ni kweli mama amekosea, lakini ilipofika mahali tu msamee, unaona. Kwa hiyo baadaye kale katoto kalikuja kakaelewa, unaona. Sasa sisi watu tuliokoka tusiwe sababu. Kwanza we matusi unayatoa wapi? Na wewe unasema umeokoka. Yanatoka wapi hayo matusi? Yanatoka wapi maneno ya kumpa mtoto wako maneno mabaya? Nguruwe wewe, lione wewe. Kwanza ile li, kwa nini lione? Na maana sasa kama huyo ni mbwa, wewe si na wewe ni mbwa uliyemzaa? Ni sahihi. Tangu lini binadamu anazaa mbwa? Kwa hiyo hebu tuwe makini na lugha, zinawaathiri watoto. Watoto wanakuwa wanajisikia vibaya kwamba mama yangu kweli ananiambia hivi. Kwa kosa kama hili ananiambia hivi. Kwa hiyo wanakuwa wanajisikia vibaya. Unaona? Kwa hiyo unaona mpaka huyo mtoto alifikia darasa la 6, huyo mtoto alifikia mahali pa kutaka kujiua. Kwa hiyo tusiwe sababu ya kutaka watoto wajiue kwa sababu ya lugha zetu. Tuwe makini kwa ajili ya lugha tulizo nazo. Lakini kingine, tuepuke upendeleo. Yaani una watoto kadhaa, kumpenda mtoto mmoja kuliko wengine kwa sababu ziwazo zozote zile. Unampenda yani huyo mtoto mmoja kuliko wengine. Hicho pia ni machukizo mbele za Mungu. Wala Mungu hapendi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wote aliokupa wote ni wazuri. Na kama kweli utawalea katika njia ipasayo tangu vidogo vyote hivi, wote ni wazuri. Kila mmoja wana tofauti za mahali ambapo ni wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawawezi wakafanana watoto. Huyu ana hiki ambacho kwake utavuna kilicho kizuri, kwa huyu napo utavuna hiki ni kizuri, kwa huyu nako utavuna. Kwa huyu kuna mapungufu haya, kwa huyu kuna mapungufu haya, kwa huyu kuna mapungufu haya, kama wanadamu. Kama ambavyo na wewe mzazi kuna mapungufu unayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuepuke kumpenda mtoto mmoja sana kwa sababu hizo wazo zozote. Bwana Yesu asifiwe. Hili liliwahi kumgharimu mimi baba yangu mzazi. Baba yangu mzazi mtoto wake nafikiri wa 4 alikuwa ni mweupe mzuri sana. Kwa hiyo alimpenda sana. Mungu akamwambia, naona huyu ndio umempenda sana kuliko hawa. Sasa akamwambia chagua. Basi mimi nikuachie huyu nayempenda alafu niwachukue hawa watatu. Au vinginevyo basi mimi namchukua huyu. Akamwambia basi Mungu nisamee. Sasa nimeshakwambia katika hayo mawili. Basi mchukue huyu huyu. Kwa hiyo kweli alikufa yule mtoto. Alikufa, lakini alikuwa na makosa ni nani? Ni mzazi. Unaona? Kwa hiyo nataka nikuonyeshe kwamba sio kitu kizuri. Mungu amekupa wote ni watoto wako, wapende. Alafu sasa hivi kuna kamtindo kakugawana watoto vizazi hivi. Huyu mtoto wa mama, huyu mtoto wa baba. Nyinyi mmevikuta wapi hivyo? Watoto wote ni wa kwenu.
Acheni kuwagawana watoto. Watoto wote ni wa kwenu. Kwa hiyo hata mtoto anajua huyu ni mtoto wa mama, huyu mtoto wa baba. Kwa hiyo kama kuna uhitaji kwenda kwa mama, wewe mtoto wa mama nenda kaombe kwa mama, ukienda wewe tutapata. Ha? Haya, sasa huyu mtoto wa mama, mama siku akifa inakuwaje sasa? Amebaki sasa na baba. Inakuwaje sasa? Watoto wote ni wa kwenu, baba na mama. Hakuna mtoto wa baba, hakuna mtoto wa mama, wote ni wa kwenu. Kwa sababu wote baba yao ni huyu na wote mama yao ni huyu. Ebu wote wapendeni kwa upendo mzuri, lakini usianze kuonyesha kwamba huyu ndio mimi nampenda, lakini hapana. Hebu tujiepushe na vitu kama hivyo, vitakuja kutuletea madhara kwenye maisha yetu. Kingine cha mwisho, tuwafundishe watoto kuweza kufanya kazi. Tuwafundishe watoto wakiwa wadogo kuweza kufanya kazi. Hiyo itawasaidia hata wanapokuwa watu wazima. Tena saa hizi ndio tuna wakati mgumu kweli. Yaani tuna wakati, yaani sasa hivi kuna wadada wengi wanatia aibu. Wadada wengi kizazi tulicho nacho hiki hawajui kusonga ugali, hawajui kupika chakula chochote, hawajui hata kupika chai. Hii ni hatari. Hebu tuwalee watoto katika njia ipasayo. Tukiwalea katika njia ipasayo, watatufurahisha na sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba niishie hapo na Mungu awabariki.